Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.
Assalamu alaikum, hali zenu nyote, I hope mwazima. Haya, na kushangaa we Batuli na komo lako hilo lilitongoka, utasema ile jiwe la kusagia bajia. We kila ukikucha matusi tu kwa viongozi, kwa kila kiongozi kwake ni matusi. Kiongozi upi kwako atakuwa na sahani na kiongozi upi kwako atakuwa kidogo ana nafuu, eh? Sasa wewe leo wakuja kumtukana Mama Zamzam, unalipi wala kumtukana nalo Mama Zamzam? Batuli, hebu jiangalie kuanzia juu mpaka chini, kisha uniambie unalipi kubwa wewe kwa Mama Zamzam. Mama Zamzam twamshukuru, ni mama mwenye ambao anapenda watu wote, ni kiongozi mwenye ambao anatenda, mwenye maendeleo. Mombasa siku zote tulikuwa tuone maendeleo Mama Zamzam ambao anayafanya. Mgala muwe na haki yake mpeni. Si kila kukicha wewe ni kumtukana, wamtukania lipi ule mwanamke wa watu? Ama ule mumeo wamtukania lipi? Mumewe atakuwa dereva wake na ataendelea kuwa dereva wake na ataendelea kuwa mume wake. Ile ndio pepo yake. Kama umekerwa na kama umeumwa sana, nenda kotini ukashtaki kwa nini Zamzam apelekwa hapa, dereva ni bwanake. Eh? Batuli, inkula kwako. Tena inkula kwako bibi. Tena inkula kwako bibi. Ndio maana unkambele uendi, nyuma utingishiki, katikati uonekane. Kisa na maana nyenye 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 nyingi za nini? Nyenye za nini Batuli? Nyenye za nini? Mkome mwanamke wa watu. Yule mwanamke kama vile ulivyo mwanamke, lakini hujatimia. Hujatimia. Kwa maana Zamzam hajawahi kusimama katukana na mtu wala kujibizana na mtu. Sisi ndo tunaujibu na mimi ndo nimekujibu. Sasa kama unataka kunitukana, hatuende nalo. Tuende nalo bibi. Alafu mimi ambao siko ofisini nimekuja kukujibu. Siko ofisini kwa Zamzam. Ndo nimekuja kukujibu. Upo na komo lako hilo lilikuchokoloko. Utasema ni ile jiwe la
Batuli, nataka unisikize kwa makini. Tena unisikize kwa makini sana Batuli. Naona wakati ule ulizungumza kuhusu kwa sijui ninapewa pesa na nani, nikasema nataka kukununulia dera. Sikiza nikwambie Batuli. Mimi mwanamke, na nilipokuja pale polisi, nilipokununulia vile vitu hakuna mtu alijua. Nilinunua kwa sababu najua wewe mwanamke, unkaa pale polisi siku mbili, siku tatu. Nilijua ile hali mwanamke anayopitia. Ndio maana nikaenda nikakununulia. Na mtoe Latifa Joe katika mdomo wako, kwa sababu Latifa Joe hajui mimi nilifika vipi kule kotini. Na Latifa Joe kama alikushika wewe ndio ulisema mwenyewe, mimi ninashikwa na watu na kina Joe ndo wanishika. Nikamuuliza nikakuuliza una ushahidi gani wewe kama washikwa na kina Joe? Ukasema najua ni wao. Ulizungumza maneno mengi, mimi Batuli sitaki kuyazungumza hapa. Lakini acha nikupe siri moja, mimi hakuna siku nitasaidia mwanamke niingie kwa media nizungumze. Batuli, ulikuja kwangu wewe, mimi ninafelewa. Ulipokuja kwangu hiyo kutangaza wewe milioni na one bedroom. Sitangazi neema zangu. Ulikuja kwangu wewe ukataka kuingia bedroom yangu ukakuzuia. Nikakwambia kama unataka kuswali mswala huo hapo, chukua swali. Nikakupa mswala, ukaswali pale. Uchungu wako ulitaka kuingia bedroom yangu ukakuzuia. Ukataka kuingia bedroom ya watoto nikakuzuia. Ulitoka hapa roho kama ya kuuma. Acha nikwambie, mimi si mwanamke wa kukaa ati nkajishofu kama unavyoona wanawake katika ma TikTok wataka kuonesha nyumba imekaaje. Mimi sina muda huo. Lakini wewe pale ulipochukuliwa na CID, Mwenyezi Mungu ndio yuwajua. Astaghfirullah, astaghfirullah, siwezi kukukaa kwenye mitandao nikakuumbua. Lakini wacha nikuambie, wewe zungumza, wewe bweka, wewe sema mpaka utakapochoka. Lakini wacha nikuambie, mimi si ligi yako. Alafu huyo Samiri unayemzungumza, Samiri miezi nilipa. Samiri hawezi nilipa, my friend. Samiri ni coordinator wa Mombasa County. Mimi nilikuwa presidential coordinator. Namfanyia kazi Ruto na Ruto wanitambua. Wacha wewe wabweka kwa sababu utafuta mtu akushike. Hakuna atakayekushika Batuli. Manake hauna ajenda. Hujamalizana na ajenda ya mimi, wasema nilikula pesa, nilimuomba Latifa, undudu shamrukia Fatuma Achani. Fatuma Achani wa kukera nini? Hii pwani ya kukera huwa you. We nani? Jiangalie kutoka juu mpaka chini kwanza. Alafu ndio ukae utaje wanasiasa. Who are you? Usitafute sympathy na majina ya watu. Sasa kwa taarifa yako, Mombasa utaikuta.
Hakuna hata mtu mmoja anayekusikiza, kwa sababu ungekuwa leader ukawa na CBO ama self help group, ukawa na group ukawa aliongoza hapo, lakini watembea la ilaha illallah Muhammad rasulullah. Leo watoa video katika miti, kesho watoa video katika magesti. Hauna nyumba, hujulikani wakaa wapi, uko juu juu. Kama we mwanamke wajiamini, chukua video tuoneshe nyumba yako, alafu nitakuonesha yangu, ndio ujue mimi nakaa wapi. We stupid nini? Wewe ukikaa una ajenda wewe. Ati leo nilikuwa nakakununulia wewe, nijua mimi nina nguo ngapi ama nina madera mangapi? Nilikununulia kama mwanamke. Nilijua hapo ndani ya polisi haujakuwa msafi na wewe wataka kuswali. Nilijua huna. Mbona nilipokuletea ulisichukua ukazivaa? Mpaka kesho watoa video na hilo dera. Mbona ulivaa? Mbona kuniambia sizitaki? Uliokwenda fanywa pale polisi wajua mwenyewe. Mwanamke jasiri mbona uyasemi? Una mdomo kama tarumbeta mbona usemi? Mimi pale polisi nilichukuliwa nikatolewa nje, kena nikafanywa la kufanywa nikaregeshwa. Mbona usemi? Kama kweli wewe mwanamke jasiri na uogopi. Sasa sikiza Batuli nikwambie. Mtoe Ruto katika mdomo wako. Piga kelele mpaka utachoka ino Mombasa. Lakini viongozi tunaowataka ndio utawakuta katika uongozi, kwa sababu hauna kura. Hauna mwanamke nyuma, hauna mtu yote nyuma. Con man, con woman wahead wewe. Wewe unkoni wanawake wangapi wewe? Unkoni wanawake wangapi pesa zao? Kiwadanganya. Mwanamke wa watu yule alikupatia 30,000, kenda ukatafuta karatasi agreement fake. Kamwambia wamsaidie, ukampa lawyer fake. Ukachukua shilingi elfu zake 30 ukazila. Sasa huyo anayekupa gasi wasema kwa mimi siogopi, sijui presidential coordinator ukwaje mazee. Kama nakuona mimi ndio niko na maisha yangu hayawezi kuwa yako Batuli. Na kama wasikia uchungu na viongozi wa Mombasa, umkawa chunguza maisha ya watu kwa sababu wataka kuishi maisha yale wale waishi, na wewe huwezi yafikia yale maisha, huwezi Batuli. Mungu hajakupangia uishi maisha yale ambayo wao waishi, huwezi. Sasa mimi ukinitajia Samiri, hati mimi nilikuwa mfanyikazi wa Samiri. Samiri weza niandika mimi? Samiri weza niandika mimi? Fanya heshima yako wewe. Huo mdomo wako mrefu kama bakuli lilofanana na jina lako, fanya heshima yako na mimi. Ulikuja kwangu wewe ukataka kuingia rumu zote ulivyo mnafiki, mwanamke mnafiki, sijaona mwanamke mnafiki kama wewe. Nafelewa, wataka kuswali lazima uswali bedroom. Maanake uliambiwa kuna ndani ya chumba changu ndio kulikuwa kuna pepo. Mimi rumu yangu haingii watu ovyo ovyo, na kwangu hakuji watu ovyo ovyo. Na wewe ukizungumza maneno yako zungumza mpaka uchoke, maanake hauna ajenda. Hujamalizana na Pwani ushafika Kwale. Hujamalizana na Kwale ushafika Kilifi. Kila kiongozi anataka kujifanya kuwa mkashifu. Ati nasema una hadhi gani? Una hadhi usingekuwa unawekwa ndani ya nyumba na mwanamume. Wewe umewatafuta kwa media. Mpaka katika WhatsApp warusha maneno kuwa natafuta mume, wewe mwanamke wa kukaa ukazungumza ama ukaadress mtu. Mtoe Fatuma Chani katika mdomo wako. Fatuma Chani pia yuwakukera. Kila mwanamke wewe yuwakukera ambaye yuko katika uongozi. Mama Zamzam yuwakukera na mume wake. Yuko basi na hatoki, utamfanya nini? Na ndio women rep wa Mombasa County. Na ashachaguliwa na wanawake. Una kura gani basi za kutoa mtu? Batuli, una kura gani za kutoa watu? Tuambie mahali gani utakuwa uweke wanawake 50 tu. Mimi nije. Acha kupiga kelele katika mitandao kama mwandazimu. Ati uliniletea suruale, sijui ukaniletea, mimi nilikuletea panti, nikakuletea dawa mswaki, nikakununulia mswaki, nikakununulia na nini nodera na
Batuli, wewe ungekuwa mke kweli, familia yenu ina majini. Si ulimfanya mume wako dede ukitaka uwe nini, uwe tajiri? Mbona hao majini yenu hayakukufanya ukawa tajiri? Mume wako si umemfungia hapo ndani ya rumu, ni dede dede ya Mwanyute. Ungekuwa mke kweli, ni vile una nyota ya kupata mume. Huyo wako dede majini yalimkataa, manake hata hayaleti hata pesa. Waomba kushinda kilema wewe. Majini yenu hayaleti pesa. Umemfanya mume wako dede Batuli na waumbuka ati activist ukwaju. Juzi pia umeenda Tanzania umenyamwa huko. Tunayo habari, tunazo habari zako Batuli. Kituona tunyamaza tu, twapima ujinga wako mahali umefika na mahali umeanzia. Upo Mushachoka kama vile twawaona. Pembe zenu za plastiki zimeyayuka. Tutawachoma na wax and tabs, tutawachoma na elementars. Tafuteni facts za kumpinga Mama Zamzam. Mpo Zamzam is the Mombasa women rep na anadeliver. Mnaleta nyef nyef nyingi zenye zina msingi, zenye zina faida, useless, guoka guoka, nonsense, mijinga, lundumeru.
Asalamu alaikum. Kwa wale Wakristo.
Madam Zamzam, mi naanza na wewe, the women rep of Mombasa. Stop stooping so low. Twajua umebebwa bebwa, hujui maana uongozi ni nini. Lakini Madam Zamzam, ungejua what does it mean to be called a politician? Eh, my friend, haungekuwa unafanya upuuzi kama hizi. Tukiongea na wewe WhatsApp, hata WhatsApp naweza share. What did I advise you against kuansa watu wadogo wadogo na wananchi kupigana nao katika ma TikTok? I told you uache kujitia aibu, uache kustoop so low. Si kila mtu anayeongea wewe unamjibu. Wewe umekalia kiti chako, wewe si private person, you are not a private investor like your husband. Lakini kwa sababu umemleta katika public funds, lazima tumtaje. Mbona mtumtaji bibi yake Abdul Samad? Mbona mtumtaji bibi yake Bezimba, bibi ya Machele na wengine? Because hao ni private, ni wananchi. Machele ndo public figure peke yake. As long as mtu analipwa na taxpayers ya mwananchi, jina lako tutataja. Na nilikukanya Madam Zamzam, ngakwambia you are a politician. What I know, you are not a leader. We don't have leaders in Mombasa. All over Kenya, we don't have leaders. They are politicians. And majority of them, they don't understand the word politician. Angalia mahali unaelekea sasa. Natumiwa video zako unaongea, natumiwa voice zako Madam Zamzam. How can you stoop that low as a politician? How can you stoop that low to explain yourself in an extent where you are going to lie? Why I have every evidence that I talked to you. Madam Zamzam, what are you preventing? Kila mtu akimention your name, unampelekea barua. What are you preventing? What is there that you don't want us to know? Madam Zamzam, look at me. Ulinipa advice yako, nikakwambia Madam Zamzam, mimi nimejisimamia. Mimi sina kiongozi. Na nikakwambia mimi si mtu wa hoye. It is true, ulinipa pesa za biashara. Madam Zamzam, zile pesa ulionipatia si tafadhali. Na siwezi sema asante. You are there in that office to serve women. You are there in that office to serve women from all walks of life, regardless of every party we come from. Regardless we voted or never voted. The bottom line is we are paying tax. And we require equal presentation. Sawa? So hii story ya kwenda ukisema oh, nilimsaidia Batuli, huku nisaidia. Mbona sikukufuata ukiwa agent wa kusafirisha watu? Huku nisaidia Madam Zamzam. Now very soon I will still come to your office like usual. And I want to see what kind of a leader are you. Are you going to do your job, or are you going to mix your job and so-called leadership with feelings of critic? Milly, kweli wewe ni mtumwa, kweli wewe ni mtu wa kunyenyekea. Mimi duniani wanawanyenyekea watu wawili, Allah na mume wangu. Mume wangu ambaye atakayenipeleka peponi na Allah ambaye amenipa sheria za kuishi katika dunia, mwenye afya. One thing I'm going to tell you guys, you see this body I was given by Allah, it is my right to protect it. And I'm going to protect it with everything that is given in me. But my life, it is the work of Allah. Allah akisema leo ni uhai wangu uondoke, sina budi. Mimi am an independent mind. Niliwekwa ndani na aliyeniweka ndani. Na akakuja tukazungumza. Na akasema Batuli na achiliwe. Na akaambiwa na watu waliokuja naye, Batuli huyu tutamtengeza atabadilika. Akawaambia Batuli hawezi badilika huyu, hata mufanye nini. Batuli, she is the same person she is.
Na sometimes unaweza mfikiria mtu vibaya, lakini after you met that person, unajua this person has a goodness in him and has a percentage of badness in him. Hakuna mtu mzuri duniani mia filmia. Na hicho ndio kitu najaribu kumwambia Madam Zamzam. Madam Zamzam, mimi hata useme uongo kama kuhusu mimi, wananchi wa Kenya washanijua mimi siko hivyo. I'm not a gun for hire. Munasema sijui nilitukana mashehe, hakuna mashehe nimetukana. Tumeelewana? Na kama wanataka ushahidi, njooni niwape ushahidi. Na sijui munataka ushahidi gani. Nendeni Jumeirah, mwende mkaangalie watu wanaofumua watoto wenu. Nendeni Jumeirah mwende mkaone. Kila mtu Mombasa anajua ninachozungumza ni haki na mambo ni haki. Mbona baada nilipozungumza mimi, after few days meeting ikaekwa Lamu. Vituko vikaekwa Lamu. Nendeni mkaangalie ule msenge wa Lamu. Amelala na mashehe wangapi, maimamu wangapi? Amelala na watu wangapi katika serikali? Ni jambo ambalo twalielewa. Kwa hivyo Milii, mimi siwezi kimbia, nipo Majaoni, duka langu lipo Matairini, kujeni mtanipata. Now I'm telling you guys, whoever is willing to come for me, you will never find me on my knees. You will find me standing, my head high. Why? Because I'm a Kenyan. Mamilioni ya pesa yanamwagika Mombasa kila siku, na watu wa pwani hakuna mahali wako. Kila siku sisi ni umaskini, sisi ni uchochole, watoto wetu wafe na drugs, watoto wetu wafe na nini. Mnajua kwa nini unasema watu wajipendekeza kila mahali ujipendekeze? Kwa sababu wewe ulikuwa ukilala kwenye kochi kwenye familia ya Alpha. Wewe ulikuwa mfanyikazi wa ndani pamoja na huyo nominated senator. That's why hawezi kosoa kupita kiasi. My friend, ukifadhiliwa kama mtumwa, ukitoka huo unashindwa kuongea. Na ndiyo maana ulivyonikuta ndani nikakwambia mimi hata sitaki lawyer, sitaki chochote, Jumatano natoka. Do you know how you stooped so low? Mtu aliyenieka ndani ulikwenda kwa dadake. Halo, Latifa, Batuli amefungwa, nilikuwa nataka kwenda kumuona nimpelekee dera, ukaniletea dera na chupi ya kutoka kwake. How can you stoop so low? How can you not have dignity? Wallahi, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema tunaweza nyenyekea, tunaweza oneshana unyenyekevu, lakini where my dignity is concerned, that is where I draw the line. Tumeelewana? I will always take my dignity. I'm going to help my dignity with everything that I've got, because my dignity is the only thing that someone can ever attack. And that is the place where you cannot come. Unajiita presidential coordinator yupi ambaye unakaa one bedroom confused? Ne? Presidential coordinator ni Samir ambaye anapatiwa the all dividends za kuwa presidential coordinator, sio wewe. Wewe unamfanyia kazi Samir, Samir anachukua mshahara kama vile PA wa Madam Zamzam anavyofanya. PA ni Irene ambaye analipwa shilingi 200,000 Nairobi. Eh? Yeye anachukua 45,000 akijiita PA. That is the mentality of the Coast area. You don't know where you are standing. As long as umepatiwa shilingi 200, 300, Madam Zamzam she was expecting because ametuma shilingi 50,000 kwangu na akachukua akanipatia pesa za ngafu katika CBO yangu, anajua basi mimi nitamuomba. No, no, I'm not like that. I'm very sober and I'm very organic. The minute you do a mistake, I tell you, here you have done a mistake. You need to rectify this. Na kila siku nakwambia Madam Zamzam, you have a potential of becoming a CS in this country someday. But haya tunakukosoa kosoa, wacha. Toa mume wako katika pesa za mwananchi, mpeleke afanye kazi ingine. Mwandikie, mwekee kampuni, mwekee wapi kama waume wa watu wengine. Kuna mtu anayekosoa Ruto kama Waruguru na yuko na bodyguard wa government, yuko na dereva wa government. Hii kitu imezidi Coast Region. Kina Fatuma Achani, kina nani, kina nani, imezidi. But naanza na 001 ambayo ni kaunti yangu. We don't want nepotism. And I'm going to make sure from where I'm standing here going henceforth in the future, nepotism in Coast Region itapotea. Kwa sababu hii ndio upuuzi wanaotufanyia watoto wetu, wanakosa kazi, watu wanakosa kazi. We cannot allow this. Na mnasema mbunge Were aliuawa. Mbunge Were aliuawa because the government, they have created insecurity for the citizens of Kenya.
Thinking that they are immune to the same insecurities. They got the test of their medicine. So, Madam Zamzam, either you are safe, you are not safe, either you have original excuse. The Constitution of Kenya does not allow you to employ your husband as your driver. Secondly, who is your manager in your office? Who is writing the NGAAF checks? Mwataka kutupelekane kotini? Njooni. Haki ya Mungu, mimi I'm going to run you down. Mpaka mutatafuta mahali kwa kusimama 2027.
Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.